Yes, hello, mambo vipi my friend, karibu sana kwenye channel hii. It's me Teacher SHARAK kama kawaida, na leo tumekutana tena kupitia tangazo lililotolewa na bodi ya mikopo almaarufu kama HESLB lenye kichwa cha habari kinachosomeka kama orodha ya wanufaika wa Samia Scholarship ngazi ya shahada ya umahiri yatangazwa. Ndani ya tangazo hili inasomeka kama Tanzania shillings 623 milioni zatumika kuwafadhili wanafunzi hao. Jumla ya wanafunzi 80 wa shahada ya uzamili katika taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela NMAIST ambao wamedahiliwa katika programu za sayansi na ubunifu wamepangiwa ruzuku zenye thamani ya shilingi milioni 623.2 kupitia Samia Scholarship. Wanafunzi walioomba fursa hizo wanashauriwa kuangalia taarifa zao kupitia akaunti walizoomba, yaani SIPA. Aidha, wanafunzi husika watatakiwa kujisajili kwenye mfumo wa malipo kidijitali almaarufu kama DIDIS kupitia kwa maofisa wa bodi ya mikopo ya HESLB watakaoratibu zoezi hilo chuoni NMAIST kuanzia Januari 22, 2025. Hii ni mara ya kwanza kwa serikali kupitia bodi ya mkopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kutoa Samia Scholarship kwa wanafunzi wa fani za sayansi waliodahiliwa katika ngazi ya shahada za uzamili. Kwa taarifa hii, wanafunzi wote walioomba fursa za Samia Scholarship katika ngazi ya shahada za umahiri wanajulishwa kuwa zoezi la upangaji ruzuku hizo kwa mwaka 2024-2025 limefikia mwisho. Tangazo hilo limetolewa na mkurugenzi mtendaji Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Dar es Salaam, Januari 22, 2025. Kwa hiyo kama ulikuwa hujapata taarifa hiyo, basi taarifa iko hivyo, na jitahidi umjulishe na mwenzio ambaye ni mhusika mkuu katika zoezi hilo. Asante, kazi yangu ni moja, kuhakikisha taarifa zinakusogelea kwa wakati na kwa urahisi zaidi. Endelea kusubscribe channel hii ili kuonyesha ishara ya upendo na support yako ya nguvu, ili tuendelee kufanya video nyingi na kujulisha taarifa nyingi mbalimbali kupitia channel hii ya Teacher SHARAK. Asante sana, konnichiwa.